Bwana, kwenye mataifa ya ng'ambo bwana, mnakumbuka Jumatatu tulitoa taarifa kuhusiana na Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora yake na yakafanikiwa pia yale mawili.
Mm.
Lakini tarehe 13 hiyo ndio luteka ama tunaweza tukaita kamandi kati ya Korea ya Kusini pamoja na Marekani wameanza mazoezi yao ambayo yataenda hadi tarehe 23. Sawa, eh? Lakini wakati huo juzi, namaanisha hiyo hiyo Jumatatu, si ndio?
Mm. Mm.
Marekani, Australia pamoja na Uingereza wenyewe walitoa maelekezo ya mpango wa kuweza kuipa Australia nyambizi ambazo zitatumia nguvu ya nishati ya nyuklia ili kuweza kukabiliana na kitisho cha aina yoyote kutoka kwa taifa la China katika bahari ya Hindi pamoja na bahari ya Pacific.
Mm.
Sawa? Na Marekani, Australia pamoja na Uingereza zenyewe zimetoa maelekezo hayo na kusema kwamba ilikuwa ni hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa katika kambi ya kijeshi ya Marekani pale mjini San Diego, ambapo rais wa Marekani Joe Biden akiwa pamoja na waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese pamoja na mwenzake wa Uingereza Rishi Sunak waliweza kukutana wakatoa huo mwito na mpango wao ulio chini ya mradi wa muungano wa kiusalama wa AUKUS ambao umetiwa saini mwaka 2021.
Sawa.
Sasa katika sehemu yao nia ya pamoja ya kuwa kanda ya Indo-Pacific iliyo huru pamoja na uwazi. Sasa chini ya mpango huo ambao umepongezwa na washirika wao wa Asia pamoja na kuwashirikisha baadhi ya mataifa, lakini yenyewe China imesema kwamba haijaafiki mpango huo na kwamba nyambizi hizo za ambazo atapewa Australia takriban 3 ambazo zitatumia nishati ya nyuklia, ina uwezekano wa Australia ikaweza pia kununua nyambizi nyingine takriban 3 zikawa 6 iwapo pia itaweza kuona kwamba kuna uhitaji wa kuweza kuongeza kwa sababu ya kuweza kujilinda.
Mm.
Sasa rais wa taifa hilo la China Xi Jinping yeye jana akatoka kwenye vyombo vya habari na kuweza naye kutema cheche baada ya kusikia hizo taarifa, lakini kubwa zaidi yeye akaja yani alijibu kwa mtindo wake anaojua yeye na akasema hivi anachohitaji alitumia msemo wa kusema China military to be great wall of steel.
Ndio. Mm.
Yani anachokitaka kwa sasa hivi jeshi la China liwe imara kama ukuta mkubwa wa chuma.
Mm.
Yes, hayo ndio ambayo yaliweza kuyatumia.
103.3 CFM Dodoma.